Hapa kaja kuweka wazi huu mpango sio mpango mzuri na haukumtendekea Nabii Isa, japo kuna mtu atahoji katika hiyo aya. Akija na hoja hiyo aya, mimi niko hapa nitaivuruga mbali hiyo aya, ile hoja yake atakayoleta. Sura ya 4:157.
Inasema mwalimu, Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Safi.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kuna watu wanasema sio Mungu anasema, Allah anawanukuu watu. Hao watu wanasema nini?
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu. Endelea.
Mtume wa Mungu.
Tena huyu ana cheo cha utume kapewa na Mwenyezi Mungu. Ndio.
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
hali hawakumuua wala kitendo cha msalaba hakikumfika. Endelea.
Bali walibabaishiwa na mtu mwingine.
Hapa watakuja kuuliza jamaa, nani huyo kababaishwa? Kuja kuuliza jamaa, nani huyo kababaishwa? Na kama uko karibu unataka kuuliza hilo, njoo kabisa kabla sijatoka hapa. Bali walibabaishiwa mtu mwingine, ndio wakajua huyu ni Nabii Isa.
wakamdhani Nabii Isa,
Endelea.
Na kwa hakika, wale waliokitilafiana katika hakika hiyo,
Na kwa hakika kuna watu hawajakubaliana katika mpango huo ya kumuua Nabii Isa, Hawa watu wako na shaka juu ya mpango wa kusema Nabii Isa kafa msalabani.
ya kumua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo.
Wenyewe hawana uhakika, na hakuna mtu ana uhakika na hilo. Na kama kuna mtu ana uhakika akalie pale. Kama kuna mtu ana hakika kwamba tukio hili lilimkumba Nabii Isa, nafasi iko hapo wazi. Uwe mchungaji, shemanzi, buruda, askofu, pasta, ima wewe ni bishop, kalia ile kitu tueleze. Mchana jua linawaka, tukio hili si la kweli, halikumfika Nabii Isa. Endelea.
Jambo hilo la kusema kauawa,
Jambo hilo la kusema kauawa Nabii Isa. Endelea.
Kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
Hao kabisa hawana uhakika juu ya mpango huo, ndio
na kwa kweli wamemuua Nabii Isa,
ya kuwa kweli kama Nabii Isa kafa msalabani, ndio
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Hawa ni kufuata dhana tu, si jambo la kweli. Kama kuna mtu ana uthibitisho, kalia pale. Hebu nyosha mkono Waislamu mahali ulipo. Waislamu, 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 Waislamu tuko wengi. Hebu yule kaka mwenye viatu vya dukani, wewe kaka, nikusalimie wewe, njoo. Wewe mwenye sweta, njoo nisalimie. Naona umesikiza mafundisho mazuri tu. Haya, unaitwa nani?
Brian Omari.
Eh?
Brian Omari.
Mbona kuna jina linaenda vizuri lingine likaja kuvuruga. Hebu teja tena. Omari. Hebu msalimie yule kaka mwenye viatu vya dukani bana. Msalimie pia yule pale. Brian Omari. Hapa ushajua viatu vya dukani ni vipi hapa? Huyo ana matatizo. Akae pande hiyo. Akae pande hiyo. Hebu tena Waislamu mkono juu. Waislamu peke yao. Nani hapa Waislamu? Yupo kaka mwenye viatu huyu hajanyosha. Nani mwingine? Hebu tuone nani mwingine. Hebu Mkristo mkono juu. Kristo. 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 Haya. Hebu mpe Brian nimsikie. Spika moja haifanyi kweli. Haya, hayo sijui yako kona gani Kenya hii. Hebu chukua maiki kijana.
Ya.
Unasema unaitwa nani?
Brian Omari.
Omari. Brian, jina la kizungu sio?
Ndio.
Wewe mwenyewe mzungu?
Hapana.
Wewe Mwafrika.
Mimi ni Mwafrika.
Jina la kizungu.
Jina la kizungu.
Kisha kuna jina safi sana hapo mbele. Umetamkaje?
Omari.
Nani huyu Omari kwako?
Omari alikuwa baba yangu, babu yangu.
Babu.
Naam.
Wewe jina la Omari ni la babu, sio la baba.
Naam. Hapana.
Baba unaye?
Baba ni ya tatu.
Ndio hivyo, sio? Baba inakuwaga ya tatu. Sijawahi sikia hiyo. Mimi leo napata elimu mpya ndani ya kiwanja hiki. Baba baada ya wewe, kisha babu, halafu baba.
Jina langu la kwanza la kizungu, la pili la babu yangu, na la tatu sana ni baba yangu mzazi.
Ehe. La tatu Inakuwa hivyo, kwanza la kwako, kisha babu, alafu baba.
Eh. Naam. Naam.
Hebu mzee, hebu tuambie hapo, ni kweli hiyo?
Hayo maneno haiwezi kuwa kweli.
Si unaona bana, wewe nyumbani wapi? Dunia hii unatoka Kenya gani? Sehemu gani?
Mimi natoka Nakuru.
Hapa karibu tu.
Naam.
Baba unaye?
Naam.
Ukamweka mwisho.
Naam.
Tusipeleleze, sio? Tusipeleleze. Kuna watu shekhe anatoa pesa anampa mama yake, anamwambia nikisikia kwenye hii pesa baba amepata 10, na hapa kwa jina la Mungu sitotuma kitu hapa. Nini? Baba ameharibiwa CV na mama. Kuna matatizo madogo madogo yanatokeaga nyumbani, kisha mama anachukua anawajaza watoto kichwa, huyu baba yenu huyu anapewa vitu, anaambiwa maneno mtoto, baadaye anasema huyu wacha nimweke watatu hapa, nafasi ya pili simpatii. Yaweza kuwa huko, tusiende. Dini gani kakaangu?
Dini mimi ni Mkristo.
Naam, ni Mkristo.
Naam.
Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Pentecostal.
Wewe ni mtu umeokoka?
Naam, nimeokoka.
Au unafuliza wewe? Wewe unafuliza?
Haya, hapana.
Ufulizi. Umeokoka kabisa.
Sawa.
Nini maana ya kuokoka?
Kuokoka ni kumkubali Yesu venye mimi na ni kumkubali Yesu.
Aha.
Na kufuata amri zake.
Amri za Yesu. Ukizifuata amri zake umeokoka.
Kufuata amri zake mimi naamini umeokoka. Naam.
Sasa utakuwa umeokoka na nini? Kwa sababu inaweza kuwa unapanda gari unaenda Nakuru.
Aha.
Wewe ukiwa pale town unawatangazia watu kwamba umefika Nakuru salama.
Si wote.
Yaani unapanda gari pale town unalipishwa bei ya Nakuru shilingi 500 ama 600.
Aha.
Kisha ukiwa pale town unapiga simu Nakuru ama unapigia watu wa Nairobi kwamba umefika salama. Hiyo inaingia akilini?
Hiyo ni swali mzuri.
Sio ngumu. Hauwezekani uko ndani ya dunia tulionayo sasa hivi, dunia yenye mambo mengi. Tena kijana mdogo, miaka ngapi siku hizi?
Kuna 22 years.
Simu unayo, majina yote ni ya kiume hapo.
Naam. Naam. Naam.
We hauna mpango wa kando?
Hapana.
Awe sema kweli, wewe mimi ninakuamini kwamba uko nao, tena upigana kwa message humo.
Kweli. Hapana. Hapana.
Hauna mpango wa kando, hufanyi matendo mabaya, haujawahi hata siku moja.
Hapana. Sijawahi.
Wewe kwa hiyo unatangazia watu kwamba umeokoka.
Mimi nimeokoka.
Umeokoka na nini? Tangazia watu leo.
Mimi siku ya leo mimi najua kuokoka si kusema, najua mtu anayesema jina la Yesu, na pia hata Yesu mwenyewe alisema wengi wataniita Mwenyezi Mungu, lakini matendo ambayo wanafanya hayaambatani na menye mimi nasema.
Ehe. Ndio. Hiyo maneno unasema sasa yameandikwa mahali.
So kitabu ndio naweza kuwa nimesahau kidogo, lakini mimi najua kuna mahali Yesu amesema wengi wataenda wakiniabudu, wakiniita Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Inadhihirisha pale, nimesikia ukisema Judas alimsaliti.
Naam.
Judas alikuwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa mwanafunzi wake, walitembea na yeye, lakini mara ya mwisho alimsaliti Mwenyezi Mungu.
Aha. Yuda kafanya kitendo kizuri ama kibaya
Alifanya kitendo kibaya,
cha kumsaliti nani?
kumsaliti Mwenyezi Mungu.
Kwani Yesu ni Mwenyezi Mungu?
Naam, Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Hiyo maneno kusema hata wenzako hawajaivuka hapo.
Aje.
Wenzako anasema tu Yesu ni Mungu, lakini hii neno Mwenyezi hawajawahi weka.
Yesu ni Mungu. Si tuna Aha.
Wewe umeyaweka haya maneno,
Kama mimi vile mimi najua nimefunzwa mafunzo yangu toka nikuwe mdogo, mimi najua Mwenyezi Mungu inaambatana.
ndio. Kwa hiyo Yesu ni Mwenyezi Mungu, umefundishwa na ukasomewa mahali,
Yesu ni Mwenyezi Mungu. Nimefundishwa hivyo mimi. Najua saa siwezi sema sijui Biblia, lakini hiyo verse maybe ndio naweza kuwa nimesahau kidogo, lakini najua Mwenyezi Mungu.
basi huijui, lakini unajua Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Verse Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Mbona umevuka mipaka?
Si kuvuka mipaka.
Wenzako anaishia hapa Mungu tu. Huyu mbona kavuka? Watu Nakuru mko hivyo.
Eti wenzako wanafika tu Yesu ni Mungu hapo tu, lakini Mwenyezi Mungu hawajawahi weka. Mathayo 1:18.
Na inasema mwalimu, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Safi. Mpe. Nani anazaliwa hapo?
Yesu.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu amezaliwa na nani?
Naam. Sisi tunajua Mwenyezi Mungu alizaliwa hapo, imenikoroga kidogo.
Hebu rudia tena, rudia tena andiko. Hata Yusufu anaangalia sema, huyu naye mbona hapa kapitiliza? Hebu soma hiyo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mpe. Nani anazaliwa hapo?
Yesu Kristo.
Kazaliwa Yesu.
Mariamu si ndiye alimzaa Yesu Kristo?
Kwa hiyo Mariamu alimzaa Yesu Kristo.
Naam.
Kati ya Yesu na Mariamu nani mkubwa?
Unajua saa Mariamu, mimi najua Mungu ndio mkubwa kuliko Mariamu. Kuliko Mungu.
Mungu ambaye ni Yesu ni mkubwa kuliko Mariamu.
Sasa Yesu alimzaa sikatai, lakini Yesu ndiye mkubwa.
Kuliko Mariamu.
Siwezi sema ati kuliko Mariamu, lakini hata kama alimzaa yeye ndio mkubwa.
Hebu mpendelee na hilo andiko. Inna lillahi. Ha, naye kweli Nakuru kuna kazi, tutakuja huko. Soma andiko.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu.
Rudia tena.
Mariamu mama yake.
Mpe. Yesu ako na mama yake anaitwa nani?
Naam. Mariamu.
Kwa hiyo Mariamu ndio amemzaa nani?
Yesu.
Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama.
Kwa hiyo Mungu ako na mama.
Hapo imenikoroga kidogo.
Hii neno Mwenyezi hawajawahi weka.
Haya.
Leo wewe umeweka Mwenyezi. Tunaona Mungu anazaliwa hapo na nani?
Na Yesu. Yesu.
Rudia tena andiko.
Mariamu ndiye Mariamu anamzaa Yesu.
Mariamu anamzaa Yesu. Kwa hiyo Mariamu ako na mtoto wake ambaye ni nani?
Yesu.
Wewe unamuita nani mtoto huyo?
Mimi namuita mwenyewe. Unajua sasa, unajua mimi najua kwa katika Kiislamu mnasema Jesus si Mwenyezi Mungu. Mnasema Jesus sijui mtume. Haya, na sisi kwetu sisi tunaamini God Jesus, hiyo ni bado ni yeye Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Yesu anazaliwa, sio?
Yesu anazaliwa Mariamu.
Na Mariamu. Kwa hiyo Mungu wako anazaliwa.
Mungu wangu yeye anazaliwa.
Asante. Mpe sasa aendelee.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mpe. Huyu mama alikuwa kaposwa. Unajua maana ya kuposwa?
Kwanza
Hujui. Na ndio.
aliazimu kumwacha kwa siri.
Endelea.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Yusufu alikuwa akifikiri hayo.
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho.
Tazama, alimtokea nani? Hebu mpe. Mariamu alishika nini?
Sijaambiwa arudie hapo.
Arudie tena, rudia tena.
Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Mpe. Nani ameshika mimba?
Mariamu.
Kwa hiyo kuna wakati Mariamu ako na nini?
Mimba.
Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba venye sisi tunajua Wakristo ilikuwa by Holy Spirit.
Ya nani mtoto mwenyewe
Mtoto mwenyewe ni yeye Mungu ambaye ni Yesu.
ambaye ni Yesu? Kwa hiyo Yesu kaka, Mungu wako kakaa kwenye tumbo. Mungu wako alikuwa amekaa kwenye tumbo la Mariamu.
Venye tulikuwa tunaamini yeye alikuwa amekaa tumbo la Mariamu.
Mungu alikuwa amekaa kwenye tumbo la Mariamu.
Amekaa sasa.
Kisha Mariamu anaenda sokoni kununua madania akiwa na nini?
Sijaisikia hiyo.
Kwamba Mariamu hakuwa anaenda sokoni.
Mimi sikuwa maneno kama
Mpe aendelee na andiko. Mpe. Yaani Mariamu abebe mimba aende sokoni aitishe vitunguu. Mimba imekuwa kubwa, anaulizwa, ehe, na mimba. Kilicho tumboni nani? Mungu. Tena kijana anaweka Mwenyezi Mungu. Hebu soma ile andiko.
Naye atazaa mwana.
Mpe. Nani anazaa?
Mariamu
Anamzaa nani?
mzaa Yesu.
Ambaye unamuita nani?
Ni yeye Yesu pia na ni yeye Mungu.
Asante. Kwa hiyo Mungu anafanyeje?
Amezaliwa na Mariamu.
Na nani? Kwa hiyo Mungu wako amezaliwa.
Naam.
Inna lillahi.
Hebu soma hiyo, watu wa Nakuru, kumbe kuna kazi huko. Twende Nakuru, endelea.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe yeye Yesu ataokoa watu wake na nini?
Dhambi zao.
Huyo ndio Mungu wako.
Si Mungu ndiye anaokoa.
Kwa hiyo Yesu ndio anaokoa watu wake na dhambi zao.
Naam.
Hawa watu kapewa na nani?
Ndio sasa hapo
Hapo sasa mpe huyo Yohana 17:3, 17:6. Atanielewa tu. 17:6 kitabu ni cha Yohana. Watu wake, anauliza watu wake na ni wakina nani, atasema ajui yao. Soma hiyo
17:6 Na inasema mwalimu, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
6, endelea. Ndio. Mpe jina la nani hilo? Ama hujui?
unajua swali zako zinatatiza.
Zinatatiza. Hebu anza moja, nimpe raha huyo. Anza moja.
17:1 Yohana.
Inasemaje?
Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa imekwisha kufika, sasa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ila mwana wako naye akutukuze wewe.
Twende. Aha. Ndio. Nini? Baba. Safi. Ehe. Na ndio.
Kama sita inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale.
Sita sasa. Sita, ehe. Ndio. Mpe, kuna jina Yesu anakuja kuliweka wazi, sio?
Jina gani hilo?
Hajataja.
Sasa utuambie, si unasema.
Niwaambie sasa jina gani?
Naam.
27:45 Mathayo. Anauliza sasa, Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Kijana anauliza hilo jina Yesu amekuja kuweka wazi ni jina gani? 27:45 Mathayo.
17
45 Mathayo.
17 ina 45 mwalimu.
27:45.
27:45.
45 Mathayo.
Haya
Tunaliangalia jina hilo. Aha.
inasema 45.
Twende. Aha.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Safi. Endelea hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake.
Ndio. Mpe kwanza. Kuna yule anapaza sauti hapo.
Yesu ndiye anapata sauti.
Sauti, Yesu anapaza sauti, sio?
Naam.
Mpe sasa, endelee. Aha. Yesu akapaza sauti yake.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabathani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Ndio. Safi. Ehe. Maana yake ndio. Mpe. Kumbe Yesu ako na nani?
Lakini sasa
Ah, ngoja. Yesu ako na nani hapo?
anasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu umeniacha.
Maana yake. Kwa hiyo Yesu ako na nani kumbe?
Na Mungu.
Na wewe unasema Yesu ndio nani? Kumbe Yesu ako na nani? Ima Yesu anamlilia nani hapo?
Yesu anamlilia Mungu.
Kwa hiyo kumbe Yesu ako na nani?
Naweza kuwa lakini nimesahau kuna verse hapo, siwezi sema Mungu. Mimi venye naamini hakuna venye. Unajua katika Kiislamu na mafunzo yetu is a different.
Naam. Hapo sio Kiislamu.
Haya.
Hiyo si ni Biblia?
Sikia.
Ngoja, hiyo inayosema hivyo maneno si ni Biblia?
Hii ni Biblia, sikatai.
Biblia inasema Yesu anasemaje hapo?
Yesu anasema Mungu wangu umeniacha.
Kumbe Yesu ako na nani kwa mujibu wa Biblia?
Ako na Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni nani?
Sasa sijui hapo venye naweza kujibu, lakini
Usitafute pa kushika. Yesu anamlilia nani hapo?
Namulilia Mungu.
Kumbe Yesu anachotambua kuna nani? Hai.
Lakini hapo sidhani ati unajua hata iko aje.
8:40 Yohana. Ha, kijana, kuita Yesu Mwenyezi Mungu, tunataka tung'oe imani. Leo ukirudi mtaani, sikiliza sasa.
Yesu ni Mwenyezi.
Hapo wewe hutabishana na sisi. Wewe leo utazungumza na Biblia. Na ikiwa itikadi hiyo unaiamini, kisha Biblia inaamini hivyo, chukua. Na kama uko na imani tofauti ya Biblia, jiangalie kati ya wewe na Biblia, nani anafaa kufuatwa? 8:40 Yohana.
8:40 nasema mwalimu, lakini sasa mtafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia.
Ndio. Ehe. Ndio. Hebu mpe, rudia tena andiko taratibu.
Lakini sasa mtafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Safi. Ehe. Mpe. Yesu ni nani hapo?
Yeye mwenyewe anajijua kwamba Yesu ana sifa gani.
Sifa za Mwenyezi Mungu.
Yeye anasema mnatafuta kuniua. Yeye nani? Rudia tena. Hiyo hawasomewi kanisani mpaka uje kwenye chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Hayo utakumbana nayo, lakini kule mnaambiwa Yesu ndio Mwenyezi Mungu, basi mnapiga makofi, mnaimba, mnatoa sadaka, kisha watu wanaenda kufanya shughuli zao. Hapa kuna mafundisho yalienda shule. Sikiliza hiyo. Aha.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye,
Ndio. Ehe. Ukifika kwa mtu ndio pointi yangu. Rudia tena.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Ehe. Nani? Mpe. Kumbe Yesu anajijua ni nani.
Mtu
Yeye kwa ulimi wake anasema yeye ni nani?
anasema najua mtakuja kuniua mimi mtu.
Yesu anasema yeye ni nani? Ni mtu, si ni kweli? Na wewe unamwambia Yesu ni nani? Ha?
Najua mafunzo yako
Aya yangu hutayapata kanisani. Mpe sasa.
hayaendani.
Endelea kusoma. Ehe.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
Mpe. Kumbe kinachomponza watu wanatafuta kumuua kwa sababu amefanyeje?
Kabla kusoma Biblia isema,
Rudia tena, rudia tena. Hiyo andiko utaipata kanisani. Ehe.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
Mpe. Kumbe tatizo la kutaka kuuawa, amezungumza nini?
kwa sababu anasema ukweli.
Anazungumza ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ndio unamponza, si ni kweli?
Naam.
Mpe sasa. Ehe.
niliyosikia kwa Mungu.
Mpe. Huu ukweli anaozungumza kausikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kumbe kuna nani?
Kuna Mungu.
Kisha nani?
Shetani.
Na nani mwingine?
Oh.
Shetani wanampenda sana, yaani asipomtaja shetani hana amani. Kuna nani kumbe huko juu?
Kuna Mungu.
Kisha kuna nani?
Shetani ama
Huyo jamaa unampenda sana. Mbona 17:1, anzia tena Mathayo, Yohana hiyo hiyo. Ehe.
17
1 Yohana 17:1 Yohana. Yeye ndio anataka kufundishwa huyo.
inasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Ehe. Endelea. Mpe. Kuna maneno anasema nani?
Yesu.
Anainua macho yake anaelekea wapi?
Mbinguni.
Haya maneno Yesu alikuwa akiyasema akiwa wapi? Duniani, si ni kweli?
Naam.
Ananyanyua macho yake kuelekea wapi?
Mbinguni.
Mpe, endelee sasa. Ehe.
akasema, Baba.
Mpe. Anamuita nani?
Baba.
Kwa hiyo Yesu ako na baba yake. Eh? Tutulie pale, tutulie. Muhadhara ni moja tu. Ikiwa kuna mtu anataka maiki aje hapa, awe Muislamu nampa maiki, nafasi ni nzuri. Ikiwa tutakuwa na muhadhara zaidi ya mmoja, tutamchanganya kijana. Kijana ametoka Nakuru, hajawahi kuyapata mafundisho. Leo ameingia katika madrasa ya Nabii Muhammad sallallahu, tumpe utulivu. Sawa kijana? Kumbe kuna maneno anayasema Yesu, eh? Ananyanyua macho yake kuelekea wapi?
Mbinguni.
Kumbe mbinguni kuna nani?
Anasema baba yake.
Anasema baba yake. Ni kweli ama ni uongo?
Biblia imeandikwa hivyo.
Imeandikwa hivyo. Unakubali ama unakataa?
Hapo ni nadra, nitakuwa nimejingisha.
Umejiingiza mtego. Kwa hiyo ukikubali Biblia umejiingiza mtego.
Sisemi hivyo ati nikikubali, lakini najua mimi na mafunzo yenu
Yetu na yenu tofauti.
tofauti.
Hata vile tunafunza na vile mnafunzwa kanisani tofauti.
Nyinyi mnapinga Biblia.
Sisi hatuipingi Biblia. Mpe tena.
Nikisema kwenyu mnasema Biblia.
Haya, mpe mara ya pili. Nenda tatu hapo. Tatu hiyo hiyo, 17:3.
Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
Safi. Mpe. Yesu anataka kukuonyesha uzima wa milele. Uko tayari?
Niko tayari kama ni Yesu mwenyewe.
Yesu anataka kukupa uzima wa milele, utachukua?
Niko tayari.
Uko tayari? Mpe tukupatie sasa uzima wa milele. Ehe.
uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Safi. Ehe. Mpe. Yesu anasemaje hapo?
Mungu wa pekee wa kweli.
Kwa hiyo Mungu ni wa pekee na ni wa kweli.
Yeye ni wa ukweli.
Hayo maneno yanayosema nani?
Ni Mungu.
Maneno haya nani anatamka?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu anajua Mungu ni wa pekee.
Si ni kweli? Yesu anajua Mungu ni wa na ni wa kweli, si ni kweli?
Pekee.
Unakubaliana na Yesu?
Nakubaliana na Yesu.
Mpe amalize sasa. Ehe.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Kumbe Yesu katumwa, sio?
Naam.
Na nani?
Na Mungu.
Katumwa na Mungu. Kumbe kuna Mungu aliyemtuma nani?
Yesu.
Kisha kuna Yesu aliyotumwa na nani?
Na Mungu.
Wangapi hao?
Watu wawili.
Watu wawili, japo Mungu si mtu. Watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo juu mbinguni kuna nani?
Mungu
Kisha maneno haya anasema Yesu akiwa wapi?
hapa duniani akimlilia
Akimlilia nani? Kumbe Yesu majanga yakimkuta anaomba msaada kwa nani?
Mungu,
Na wewe unaomba msaada kwa nani?
kwa Mungu ambaye ni yeye Yesu.
Ambaye ni nani? Inna lillahi. Narudi tena mara ya mwisho hapo, usiponielewa sasa ni wewe mwenyewe. 14:28 kitabu cha Yohana. Watu wanamlilia Yesu Bwana wakiwa na matatizo yao, Jesus, wanamwacha yule aliyeziumba mbingu na nchi. Inasemaje?
28 nasema mwalimu, mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ehe, naam, ehe, ndio, endelea, ndio.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu
Mpe kwanza, mpe kwanza. Wewe unampenda Yesu?
Nampenda.
Yesu anasema kama mngenipenda mngefurahi. Kwa hiyo wote wanaompenda Yesu wako na furaha, sio?
Naam.
Wewe unampenda Yesu, uko na furaha, unamfurahia Yesu?
Naam. Ndio tunaona. Naam.
Mpendelee. Ehe, safi, ndio, endelea.
kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Mpe. Yesu anaondoka, anaenda wapi?
Kwa Baba.
Kumbe Yesu ako na nani?
Babake.
Endelea sasa. Ehe,
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
ndio, mpe. Yesu anasemaje?
Yeye ni mkuu.
Inasemaje andiko?
Yeye ni mkuu.
Nani mkuu?
Mungu
Maneno haya anatamka nani?
ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu anachojua nani ni mkubwa.
Mungu niye mkubwa
Asante. Mpe sasa, maliza. Ehe, ndio, mpe.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kumbe baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye.
Kwa hiyo kumbe kuna nani duniani wakati huo?
Nimesema hapa duniani Mungu alikuwa juu, ni Baba.
Ehe, hapa duniani kulikuwa na nani? Hebu tusaidie, ama ulizia mtu hapo, naona kuna mtu anakupa maneno. Subiri, sijasema Yusufu.
Hapa kuna baba na mtoto. Tueleze huyu baba ambaye Yesu anasema baba ni mkuu kuliko mimi, huyu baba ni nani?
Ndio huyo.
Tusaidie, ni nani? Baba ni nani?
Haya, ameuliza Yusufu, kachukua maiki bila hata ruhusa, lakini shida yake ni baba. Huyu baba ni nani? Tunamjibu kavu kavu. 64:8 kitabu cha Isaia. Sikiliza hiyo.
Somee kwa Qur'ani, kwa Qur'ani, kwa Qur'ani.
Subiri wewe, subiri, acha masharti yako.
Baba ni nani kwa Qur'ani?
Peana maiki Yusufu na miwani zako. Wewe swali ulilojenga hukuuliza kwa Qur'ani, na mimi sijasoma Qur'ani hapo, nimesoma Biblia. Alichojua nimejua, wapi nitamkanyagia, nikatoa aya naijua. Anasema hiyo hama, nenda kwa Qur'ani, siendi. Sikiliza hiyo Isaia 64:8. Unanipima mie? Yaani wewe uje unipime mimi hapa kwa kiwanja? Soma andiko hilo, Isaia 64:8.
Nani?
Soma andiko.
Ainasema mwalimu, lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu.
Ehe, ndio, safi. Subiri wewe Yusufu, unaniangalia tena? Subiri. Andiko nasema, lakini sasa e Bwana, e Bwana, endelea.
Bwana, wewe u baba yetu,
Ehe, subiri, sio baba yangu, la. E Bwana, ubaba yetu. Uliuliza baba ni nani, huko unajua. Sikiliza hiyo kwa makini. Si e Baba, wewe ubaba yetu, sio baba yangu, wewe baba yetu. Kwa nini anaitwa baba yetu? Endelea.
sisi tu udongo,
Subiri. Kumbe sababu ya kuitwa baba yetu, sisi wanadamu ni udongo. Sisi wanadamu ni udongo, sio kuwa Mungu ametuzaa. Sababu sisi tumeumbwa kwa udongo. Endelea.
nawe u mfinyanzi wetu,
Wewe ndio umetutengeneza wewe Mungu kupitia udongo, ndio anaitwa baba yetu. Endelea.
sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Sisi wote wanadamu tukasi wa mikono yako, ndio maana ameitwa baba. Unauliza baba ni nani? Ndio hiyo.
Usimpe maiki.
Kumbe Waislamu baba, Allah ni baba yao.
Sio swali lako hilo. Rudisha maiki.
Allah ni baba ya Waislamu.
Rudisha rudisha maiki.
Allah ni baba ya Waislamu. Tujibu swali, Allah ni baba ya Waislamu.
Rudisha. Rudisha.
Allah ni baba.
Rudisha maiki.
Kwanza Allah ni baba.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ni baba.
Haya, kijana, huyo kijana tulikuwa tunazungumza naye. Bado uko na imani Yesu ni Mwenyezi Mungu?
Ya, niko na imani.
Kuna ndugu yetu amenyosha mkono hapa. Mkono ameunyoosha vizuri. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Habari zenu?
Hizo sio habari zetu sisi.
No. Nawasalimia watu, sijasahau watu.
Huu ni mkutano wa dini, uko na nidhamu ya salamu.
Hakuna shida. Okay.
Salamu ya habari zenu ni katika mikutano ya wazazi shuleni.
Hakuna shida.
Hapa ni mkutano wa dini, uko na taratibu zake za salamu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Okay, man, sawa sawa. Sasa wacha niseme, nianze na kusema asante sana.
Nasema hivi, amani ya Mungu iwe pamoja nao,
Amani ya Mungu,
iwe pamoja nawe.
amani ya Mungu pia pamoja nawe.
Si ndio jibu lake hilo?
Yeah.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Chris.
Chris.
Yes.
Muislamu?
Mkristo.
Dini yako Mkristo.
Ndio.
Unashiriki kanisa gani?
Nashiriki huko My Father Shelter House.
Iko hapa Nairobi.
Iko Nairobi. Ndio.
Ukinyesha unaenda huko?
Mungu anasema bali mtu wako ako huko.
Ako huko. Asante. Ulikuwa unasemaje kaka?
Sasa nataka kukuuliza swali.
Naam. Naam.
Napenda vile tunaongea.
Naam.
Nataka tunauliza kama Yesu ni mtoto ya Yesu, kama Yesu ni Mungu. Na pia unauliza kama Yesu ni Mungu mwenyewe. Swali ya kwanza nataka kuuliza.
Naam.
Nataka kutatua saa hii.
Unatatua wewe?
Lakini utanisamehe, Swahili yangu si mzuri sana. Lakini wewe tunaweza kuongea, si ndio?
Aha.
Sasa nataka kwanza tuulize Mungu ni nani. Najua kabla uende mwisho lazima tueleze mwanzo. So tunaweza enda kwa Genesis chapter 1.
Tuulize Mungu ni nani?
Tunataka kujua mwanzo ya kila story.
Ninyi ndio mnataka kujua, sisi. Hebu ngoja kidogo.
No, nataka tusome, nataka tusome Genesis yes.
Nataka tuweke wazi kakaangu. Hebu dakika moja tu. Hebu nielewe kwanza. Sisi Waislamu hatuna kujua Mungu ni nani, tushajua.
No, ninauliza.
Sasa ngoja sasa. Ikiwa wewe unataka kujua Mungu ni nani, sasa waulize hao wenzako hao. Sisi tunajua.
Okay, hakuna shida, mimi najua Mungu ni nani.
Unajua? Na ngoja sasa, ikiwa wewe unajua Mungu ni nani na sisi tunajua.
Lakini nataka tuanze.
Basi imetosha.
Si kwanza tunaongea.
Sasa tutaongea nini na tunajua?
Nataka kumsaidia.
Mfano kakaangu.
Hebu tuanze na Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Tusome tu.
Haya, soma.
Okay.
Sawa na, yani unajua njia kisha unauliza watu njia. Sisi Waislamu hatuna shida ya kumjua Mungu.
Soma Genesis chapter 1 verse 1.
Msomee hiyo. Nitie chuoni na hiyo
Na kitabu cha Mwanzo.
moja moja.
Na inasema nini?
Safi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Safi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Juu ndio. Mpe. Namba.
Sawa, wacha mimi nisome kwa Kiingereza tafadhali tu.
Soma.
Verse 1 inaanza, in the beginning God created heaven and earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep water. Alafu ilisema the spirit of God was hovering over the earth. Then God said, let there be light, and there was light. Umeona kuna kitu inasema huko, kuna Mungu na kuna roho ya Mungu ilikuwa inatembea kwa dunia. Imesema hivyo. Hebu soma Genesis chapter 1. Chukua simu tuangalie. Sasa Genesis chapter 1 kunasema kuna Mungu na spirit ya Mungu ilikuwa inatembea kwa dunia. Alafu mkienda, hebu soma verse 26 inasema nini?
26.
1:26.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Hebu mpe. Sema maneno.
Sasa kwa Kiingereza
Kishasoma Kiswahili, maana yako ya kutoa hizo andiko mbili ilikuwa ni nini?
inasema let us.
Nasema hivi, maana ya kutoa maandiko mawili ni nini?
Huko mimi nasoma vile ninaelewa kwa hii.
Nataka utueleze. Umetoa Mwanzo 1:1.
Yes.
Hapo mwanzo Mungu kaziumba mbingu na nini?
Na
Na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa juu ya vilindi vya maji, sawa?
ndio.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ikaitwa mchana na iwe usiku.
Hapana, hapana, unasonga sana.
Sijasonga. Maana ya kutoa maandiko hayo wewe ni nini?
No, nataka kueleza kitu mambo ya roho ya Mungu.
Hebu dakika, kuna vitu kaka unataka kupoteza.
Ngoja, wacha nijibu, wacha nijibu. Unajua hii ni kitu ni muhimu. Sitaki kupoteza.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Dakika moja nisikilize.
Ndio.
Nasema hivi. Hebu nasema hivi. Kijana alikuwa anatetea Yesu ni Mungu.
Na ninataka kuonyesha Yesu ni Mungu.
Sasa mbona unaenda kwa hiyo maneno haya katika kitabu cha Mwanzo 1:1 Yesu ndio anaongea.
Ngoja kwanza. Ni Mungu anaongea, si mimi ninaongea.
Nasema hivi, umetoa Mwanzo 1:1.
Si Yesu anaongea.
Hapo mwanzo, subiri kaka.
Ninataka jibu.
Hapo mwanzo Mungu kaumba mbingu na nini?
Ngoja, unaenda speed sana.
Hebu peana maiki.
Ninasema hapa.
Haya, chukua maiki kidogo.
Ngoja, wacha nieleze.
Dakika moja tu. Waislamu, inna lillahi. Huyo alichokuwa anakuja kutetea labda ni kutetea Yesu ni Mungu, lakini anatoa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sio cha Yesu. Na ungetaka kutoa ushahidi kwamba Yesu ni Mungu, labda ungetumia Mathayo, Yohana, Marko pamoja na kitabu cha Luka. Lakini hizo vitabu hukutoa, unatoa Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, sio Yesu. Sio Yesu ndio kaumba, la, Mungu ndio ameumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa juu ya vilindi vya maji. Hayo si maneno ya Yesu. Asa, kuna mtu anasema ni Yesu kisha ameenda. Wanaongea wakienda, hakuna nafasi ya kusimama. Kaka, kwa imani yetu sisi Yesu hawezi kuwa Mungu wala si Mungu. Na kwa imani ya Biblia hakuna andiko hata moja Yesu anasema mimi ni Mungu. Na kama kuna mtu ana andiko Yesu anasema mimi ni Mungu, nyosha kidole juu. Nyosha. Sio maiki unataka. Kama kuna mtu ako na andiko moja Yesu anasema mimi ni Mungu, nyosha kidole. Na nyosha simu. Ikienda usije ukasema mkutano wetu huu. Uko na andiko moja inasema Yesu ni Mungu. Haya, mpe huyo. Toa.
Sitaki enda kwa go to the book, enda book ya John chapter 1.
Si ndio hapo unakwenda. 1:1 Yohana, nimtie shuleni. Kitabu cha Yohana 1:1. Hiyo andiko haijawahi kurudiwa na mwanafunzi yoyote ya Yesu isipokuwa Yohana peke yake. Na Yohana alipookota andiko hili sijui ni wapi. Kisha nikufundisha andiko linasemaje. Yohana 1 mstari wa kwanza. Waislamu kabla hajasoma.
Sasa tuchoki bana. Unaona tunakuja kuchelewa hivi. Tunatoka kupambana na jamaa huko bana. Aya, inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina fa innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Pe mic huyo. Brother, habari yako?
Mzuri sana.
Hebu nikumbushe jina, unaitwa nani?
Chris.
Nani?
Mulwa.
Mulwa. Mimi naitwa Saidi. Nakukaribisha katika Uislamu.
Asante.
Uko tayari kuingia kwa Uislamu?
Niko tayari. Hapana. Lakini nataka kuongea.
Sawa, nakuja kwako brother. Hebu njoo bro. Uislamu. Huyu kijana mnayemuona huyu. Kuna andiko ulikuwa umelitoa. Hiyo mic ya bai imezimika.
Hebu enda kwa Quran.
Quran sura ya pili anasema aya ngapi? 67. 97. Man kana aduwan Jibrila. Aliyekuwa adui ya Jibril ndiye aliyemteremsha Nabii Muhammad Qur'an.
Sifati ya Wayahudi.
Inasema mwalimu, Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safiri.
Sema anayefanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiyopelekea Mayahudi ni bure, anakosa Jibril.
Ndio. Endelea. Ndio. Ndio.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupendelea kwake.
Ndio. Mpe.
Qur'ani inayosindikisha yale yaliyokuwa kabla yake, na ni uongozi kwa habari njema kwa wanaoamini.
Mpe maiki mwalimu. Mpe maiki.
Okay, sasa hebu soma Quran.
Qur'ani ya sura pili 253
253. Wacha hata kisoma msomee hata aya 20 hapo tu.
na inasema hivi: tilka rusul, na mitume hao tumefadhilisha baadhi yao zaidi kuliko wengine.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwao wako ambao Mwenyezi Mungu akisema nao, na wengine akawapandisha katika vyeo vikubwa kabisa.
Ndio.
Na Isa mwana wa Mariamu tukampa hoja zilizo wazi na tukamtia nguvu kwa Roho Takatifu, na kama Mwenyezi Mungu angelitaka wasingalipigana wale waliokuwa baada yao, baada ya hao mitume, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, lakini walihitalifiana.
Kweli. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wako miongoni mwao.
Muda haututoshi.
No, tafadhali
Uliza swali lako ujibiwe.
ninajibu swali lenyewe na unauliza nani alisema Yesu ni Mungu?
Sasa
Na kwa Quran, ngoja wacha ni kidogo tu. Kwa Quran inasema Gabriel, Gabriel ni messenger kutoka Mungu, si ndio? Na kile kitu Gabriel anasema inatoka Mungu, si ndio?
Ndio.
Na Gabriel ni malaika kutoka Mungu, si ndio?
Kweli.
Sasa hebu enda kwa Biblia Luke chapter, ngoja wacha nimalize.
Brother, fanya hivi. Ngoja subiri bana. Uliza swali lako ujibiwe.
Imezaniwa,
Kama una swali basi.
Niko na ninajibu, aliulizwa simu. Enda Luke chapter 1
Verse 26.
chapter
26.
30 to 32.
Adati 32 mpe.
Na inasema hivi, malaika akawaambia msiogope.
Ndio.
Anasema 26 mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
26. Ndio. Jina lake Yusufu. Ndio. Akamwambia salamu iliyotewa neema, Bwana yu.
Inasema verse 30 inasema don't be afraid Mary, you have found.
Mwalimu, chukua maiki, huyu jamaa na swali. Chukua maiki. Hebu mpe madam nimsalimie.
haina mada, imeisha.
Unaona Gabriel amesema mtoto ya
Tena maiki huku brother. Kwa habari yako? Nzuri sana. Unaendeleaje? Naendelea poa. Swali lako la leo. Swali lako.